Tambalale, lakini pili ni uwanja ambao ni mkubwa kuliko viwanja vingine vyote. Pichi yake ni kubwa kuliko viwanja vingine vyote. Kwa hiyo kama pumzi yako ni ndogo, maana yake utaomba maji kabla ya wakati. Sasa sisi Singida hatuwadharau wala tuwabezi, ni moja ya timu ambazo zina usajili mzuri, zina wachezaji pia kutoka mataifa tofauti tofauti, na sisi tunasema timu za aina hiyo ndizo tunazozihitaji ili kuonesha uwezo wa Tanzania katika kucheza mpira. Tuwaoneshe hao wengine kwamba mkitulia, mkiwatafuta wachezaji katika taifa lenu la Tanzania, watapatikana wenye uwezo kuliko hao mnaowachukua kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo tunawaalika tu Singida waje, nina imani na wao wanajua kwamba hapa kwa sasa kichapo cha kizalendo hakiepukiki.
Masau, mara ya pili mfululizo mnawaweza Yanga. Nini siri yenu kwenye uwanja huu?
Tunaweza kwa sababu uwezo tunao, uwezo wetu ni mkubwa katika kucheza mpira, na Yanga wenyewe wanajua. Wamekuja hapa wakiwa na hofu kubwa kwamba tunakwenda kukutana na timu yenye uwezo, sijui huko itakuweje.
Yanga walikuja na hofu
Walikuwa na hofu kubwa sana. Sisi tumewapokea hapa wakati wanaingia, tumewaona. Sisi tumesoma saikolojia, kwa naweza nikakutazama hapo nikajua huyu mtu leo amekula, leo hajala au anafikiria mambo fulani hivi. Kwa hiyo tulivyowaona tu namna walivyokuja, walikuwa na hofu na mashaka kwamba tunakwenda kucheza na timu yenye uwezo wa hali ya juu, vijana ambao ni Watanzania lakini wanajua kucheza mpira kwa sana. Nadhani umeona na umeshuhudia. Kwa hiyo Yanga na wao wanajua kwamba walikuwa wanakutana na timu ya aina gani ambayo ina uwezo tofauti na wengine wanavyofikiria. Leo kuna watu walikuwa wanasema nyie mkipona zimepungua sana 4, 5. Nikasema sawa, tusubiri. Na mimi niliwaambia tangu jana kwamba sisi tunataka tuthibitishe kupitia mchezo wa kesho ambao ni leo. Tunataka tuthibitishe uwezo wetu wa kucheza mpira. Lengo letu ni kupata alama kutoka kwa Yanga kwa sababu tunao uwezo na tunaweza. Na hicho ndicho kilichofanyika. Hata hao walionipigia simu kina Mheshimiwa Mwabukusi, rais wa TLS, amesema hakika nilikuwa na umati wa watu hapa. Wamekubali kwamba JKT wanajua kucheza mpira. Wanao vijana talent ambao hawabahatishi na wanacheza kweli kweli. Sasa ukipigiwa simu na watu wa aina hiyo na wanashukuru, wanasifu, wanapongeza. Nikamuuliza, wewe unashabikia timu gani? Akasema mimi ni JKT Tanzania tangu sasa. Na wakaomba jezi niwapelekee. Kwa hiyo nikitoka hapa natunza jezi kwenye gari kwa ajili ya Mheshimiwa Mwabukusi na watu wengine ambao sitaki kuwataja, wanne wanaohitaji kuanzia sasa kuvaa jezi za JKT Tanzania.
hao ambao wamekwambia.
Hao walioomba jezi.
Na huu ni mwanzo tu wa kukaribisha watu wapya ndani ya JKT.
Kwa hakika JKT Tanzania, kwa wale ambao hawajui, wengine labda naweza nikawa nasema wanadhani labda ni uongo hivi. Sisi tuna watu wanatufuatilia kutoka mataifa ya nje huko, wanaifuatilia JKT, na si mataifa ya nje Afrika, mpaka kule Ulaya tayari wanaijua JKT Tanzania na wanajua kwamba kuna uwanja pale Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo, uko vizuri sana na kazi inaonekana. Sasa na wao ili waamini kwamba hakika pale hawajakosea, lazima vitu kama hivi vifanyike. Wewe kuna mtu alitarajia kwamba Yanga leo ataondoka hapa ameinamisha kichwa.
Anasema.
Kuna wametoka hapa wengine hata hawajaaga. Kuna zawadi ilitangazwa tukabidhiwe, mwenyekiti wetu akabidhiwe kama kumbukumbu yao ya miaka 90 ya kuzaliwa kwao. Na nilitangaza kwamba baada ya mchezo hiyo zawadi itakabidhiwa hapa uwanjani. Hatukuwaona, naona wamesahau. Sasa mwakumbushe zawadi wamerudi nayo wakati walikuja kwa ajili ya kutupatia. Mwenyekiti wetu alishakuwa tayari kuipokea. Kwa hiyo mkumbushe Engineer Hersi kwamba mwenyekiti yuko tayari kuipokea na alishaambiwa na tulishatangazia umma.
Aje tu wakabidhi, kwa sababu tayari walishaitoa kwa ajili ya mwenyekiti wa JKT Tanzania.
Kuna muda mmepiga pasi hapo kama Barcelona hivi, nikajiuliza hii ni JKT au naitazama Barcelona?
Huo ndio mpira wetu. Hatuchezi ile tutura. Sikia eh? Ile tutura piga nikupige, JKT hapa sisi hatuna. Na nikawa nawaza kwamba ije itokee siku moja wachezaji hawa wa kigeni ndio wanaoaminika sana kwenye timu zote za Tanzania zenye wachezaji wa kigeni, wapige kombaini kutoka Yanga, kutoka Azam, kutoka Singida, sijui kutoka wapi huko, waunde timu hii, alafu waje wacheze na JKT Tanzania, alafu uone ni nini ambacho kitatokea.
Ah, Masau. Ah, bwana. Sare ya Yanga imekupa jeuri kiasi hicho?
Sio sare ya Yanga, ni uwezo wa timu, kwamba ninatamani siku moja, unaona huyu anayepiga huyu unamuona huyu anayepiga huyu mtoto wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na yeye anataka kujua, kupongeza kwamba hakika tumeona mambo yamekuwa mazuri sana.
Ah ah. Anataka jezi eh?
Siwezi kumpokea hapa kwa sababu si mahala pake. Nilichosema ni kwamba kwa uwezo ambao JKT Tanzania tunao sasa, tulitamani ili kuuthibitisha sana kwa Watanzania, kwa sababu sisi tuna kawaida ya kuamini kwamba wachezaji wa nje wanao uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira kuliko wachezaji wa ndani. Sasa waanzie kwa magolikipa, najua wakimtafuta mchezaji mmoja mmoja bora kutoka katika mataifa ya nje, kwa timu zote hizi zenye wachezaji wa kimataifa kutoka katika mataifa ya yani wachukue kipa ambaye wanaona ni bora.
Yaani kama Kamara na Diarra wachukue mmoja kati ya waweke,
Kamara, Diarra, mmoja kipa aanze, mmoja awe sabu.
alafu waende kwa yao kule waangalie na mwingine kule Noma na Boka wachukue mmoja
Waangalie na mwingine, alafu baadaye waombe mechi ya kirafiki na JKT Tanzania.
na JKT. Bado mtaonyesha kabumbu kama ya leo.
Wataomba po.
Ah, Masau.
JKT Tanzania jamani, mimi niseme tu kwamba kwa sasa tuko vizuri. Lengo letu ni kwa